Idadi ya waathiriwa wa baa la njaa imebashiriwa kuongezeka hadi watu milioni 6.4 ifikapo mwezi Januari mwakani. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameeleza kuwa serikali inahitaji fedha zaidi za kukimu mahitaji ya waathiriwa. Ripoti ya hivi punde ya mamlaka ya kupambana na ukame nchini NDMA inaonyesha kuwa kaunti ambazo zimeathirika nchini zimefikia 31.
Ilivyo katika maeneo kadhaa yenye ukame nchini. Kulingana na mamlaka ya kupambana na ukame nchini NDMA, kaunti za Siaya na Homa Bay zimejumuishwa kwenye orodha ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi na kufikisha 31. NDMA imebashiri kuwa idadi ya waathiriwa wa baa la njaa huenda ikafika watu milioni 6.4 ifikiapo mwezi Januari mwakani. Naibu Rais Rigathi Gachagua anasema serikali inashirikiana na sekta za kibinafsi kupitia kamati maalum aliyozindua leo kusimamia mpango wa kukabiliana na baa la njaa nchini.
This team's effort will therefore be only as good as our willingness to lend a helping hand. We appeal to Kenyans of goodwill to contribute a percentage of their salaries to pay to a pay bill number that will be established soon by this committee.
We look forward to working with all those involved to ensure that we implement appropriate measures and actions to reduce the vulnerability to and the impact of the perennial drought.
Haya yanajiri huku maelfu ya wakazi wa eneo la Enkorika katika kaunti ya Kajiado ambao walilazimika kula mizoga kwa sababu ya njaa wakisambaziwa chakula cha msaada na shirika la huduma kwa vijana nchini NYS.
Njaa imetusumbua sana mpaka inabidi tunakula ng'ombe waliokufa misoga.
Watoto tunashamshia tukule, ndio watu walale siku hii ya kuwa na kitu kwa tumboni.
Wakati tu hayo ilitokea, ilibidi tuweze kujitoa na kujinyima mhanga chakula siku moja kama vijana wa idara ya huduma wa taifa bila kushurutishwa, na tukasema kwamba lazima tujumuike na Wakenya wenzetu waweze kupata chakula pia waweze kufurahia kama sisi.
Takwimu zinaonyesha kuwa watoto 942 na wanawake wajawazito 134 pamoja na wanaonyonyesha wameathirika pakubwa na utapiamlo katika kaunti mbalimbali nchini. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.